Tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Chama cha Kitaifa cha Wauguzi Kenya KNUN Tawi la Kaunti ya Trans Nzoia kimekashifu uongozi wa kaunti hiyo kwa kukosa kutekeleza mkataba wa maelewano MOU ambalo ulitiwa saini mbele ya afisa wa leba katika kaunti Tawfig Nalianya. Katibu wa tawi hilo Edward Cheruyiot alieleza kuwa muda wa siku 60 uliokubaliwa utakapokamilika, wauguzi wote hawatakuwa na budi ila kugoma kuanzia tarehe 25 mwezi huu.
Ya Kenya National Union of Nurses na hii serikali ya Trans Nzoia. So we agreed in good faith, in utmost trust, that we suspend our strike for 60 days for the government to implement our issues. Up to now, as we talk, none of the issues has been implemented. There is zero indication that the government is going to honor our agreement. So therefore we are saying we are giving warning to the government. In an event that by the end of this month, the agreement is not honored in totality, the nurses of this county will have no option. We will proceed to our protected strike until when all the issues have been addressed.